Linturi anatosha, hatoshi? Wangapi wanasema anatosha, anatosha, anatosha? Apewe asipewe? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Na yule Bonoko? Na yule gavana Bonoko? Akwende. Haya, tumkaribishe Senator Captain Mithika Linturi, mtoto wa Meru.
Au asante kiongozi wetu, watu wa Meru, harambee, harambee! Munakaribisha makuzo wetu Kalonzo Musyoka na ndugu yetu Muturi na ndugu yetu Riggy G. Sasa wacha niwaambie mimi kwa heshima kuu, nataka kuwarudishia shukran kwa vile mmevumilia mvua, kwa vile mmepambana na magaidi, magaidi ambayo yalikuwa yametumwa na Soprano na Gavana Mbonoko ati wazuie mimi na marafiki wangu kuweza kuingia nyumbani, ambaye ni Meru County, tauni yetu Tuskys. Aibu sio aibu? Aibu sio aibu? Sasa wewe Soprano, juzi ulikuwa kule wapi? Wapi? Alafu jana alikuwa Kianjai. Uliona mimi nikirushia yeye mawe, nikimfungia barabara? Sasa nafikiria hapo ni kwake kuliko mimi. Kwani mimi niombe Soprano ruhusa kukuja nyumbani? Aibu sio aibu? Aibu sio aibu? Soprano, wacha tuheshimiane. Hakuna mboma haina mwenyewe. Kuna mboma haina mwenyewe. Sasa mimi mkiangalia pale, nasema Meru iweze kuheshimiwa. Nasema Meru iheshimiwe sababu huu upuzi ya kila mtu kutudharau ama kutumia watu wetu kurusha mawe na hata kupigana na ndugu zake. We must say no. Na ndio unaona mimi nawarudishia shukrani. Hata mtu ananipigia simu, hata ananiambia barabara imefungwa, mawe imekuwa, chukua bypass utoroke urudi. Mimi niingie nyumba yangu kwa mlango wa nyuma kweli? Inawezekana kweli? Inawezekana? Harambee! Harambee! Yule ataingia mlango ya nyuma anakuanga ni mwizi. Kwani mimi ni mwizi Meru? Si mimi ni mwenye area? Sasa wewe, aibu kwenu. Na vijana, mimi niwaombe haki ya Mungu. We cannot be used, we cannot be paid 1,000 shillings or 500 to fight our own brothers. Tuseme hapana, haiwezekani. Sasa watu wakiumizana hapa, si ni sisi tutatua hii shida? Soprano atakuwa hapa? Eh? Mbonoko ako kwa hii kiwanja kweli leo? Si ameenda kupiga magoti kwa Kasongo kumwabudu kama Mungu? Na yeye ni reverend. Tuambie kanisa ya Kimethodisti sasa, waambie sababu tunawaheshimu na ndio tunaenda. Wamuite, wamkalishe, wamwambie asilete aibu kwa kanisa. Ambiwe asiambiwe? Ambiwe asiambiwe? Sasa mimi nilitembea huku na mmesikia ndugu yangu Muturi akisema na wale viongozi kwa hapa. Mimi nasema wacha tuheshimiane na tuheshimike, sababu nimeangalia viongozi wangi wetu ni watu wa pesa nane, ni kuku ya kurushiwa mahindi inakula inauliwa. Sasa unakuta viongozi wetu wanasema Meru iko na shida, wananchi wanasema kuna shida Meru, lakini kiongozi wa kutupanga na kuelekea kupambana na shida zetu hawezi fanya hivyo, sababu yale mambo yote yanatokea yanagongana na yapigana na ile mikakati Kasongo ameweza kuweka. So ili wanyamaze, wanaruhusiwa pesa, wananyamaza. Wanaruhusiwa pesa, wananyamaza. Hiyo ndio sababu unaona hakuna mbunge huku, hakuna gavana, hakuna senator anaweza kuongea lolote kuhusu Kasongo, sababu wote wamewekwa kwa blanketi, kwa kitanda, wamefunikiwa huko. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Unawauliza, kama wewe ni kiongozi na unataka uongozi hapa wewe, na unataka tutembee pamoja na unataka tutetee watu wetu, hapana kaa na Kasongo usiku alafu mchana unaanza kusema wewe ni wa upinzani. Sawa sawa? Hapana enda kuchukua pesa alafu kuenda kupiga mdomo ate wewe na upinzani. Mtu wa upinzani anajulikana mchana. Mtu wa upinzani kama hayuko hapa hawezi kutuambia ako na sisi, anaweza kutudanganya. Atokache na inabado na atea. Sisi ungekuwa tumeungana pamoja tungeng'ang'ana na hii kazi. Hey, harambee! Tunaomba watu wale tutafanya kazi nao, turudishe heshima yetu kama jamii, tushirikiane na viongozi wengine taifa yote, ili tuweze kwenda mbele. Na ndipo ulia wetu William Ruto ametudharau sana. And this is the first time since independence, sababu ya utajiri wetu, sababu ya nguvu yetu ya kinambari za kura, size ya nchi yetu, the economic activities za kaunti hii. Ukienda hapa Riggy G Kalonzo, ukiangalia kaunti hii, this county has a central bank. It has more than 44 banks operational. Kwanza Cooperative Bank iko na 3 branches hii town. Benki zinawekwa pahali watu kwa maskini kweli? Si ni watu wa pesa wanawekewa? Mpaka Central Bank inakuja kumop up zote. Na tumekuwa katika mbele kufanya mambo ya maana. Sisi hatujakuwa watu wa kupewa chakula na kupewa mikopo at any relief. Sisi tunataka tujipange, tuungane na wengine, serikali ile tutapata na tukishirikiana na ya county tuweze kupanga maisha yetu. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Itoko wataniro wantu wetu, itoko wataniro. Na niseme, mnajua wakati wa Kenyatta Meru ilikuwa na mawaziri wawili. Wakati wa Moi Meru ilikuwa na mawaziri wawili. Wakati wa Mwai Kibaki Meru ilikuwa na mawaziri wawili. Wakati wa Uhuru Kenyatta Meru ilikuwa na mawaziri wawili. Wakati wa Kasongo mawaziri ni mumo, alikula waziri wengine wetu wakapeleka wapi? Aende asiende? Aishi aishie asiishie? So I'm calling upon every Gen Z na mtu wako hapa, kama hujajiandikisha kura, tafadhali andika kura. Gen Z ni nyinyi mtaokoa Kenya, ni nyinyi mtaokoa Meru, ili tuweze kufukuza Kasongo tarehe 10 mwezi wa 8. Harambee! Wacha nimalizie hapo sababu tuna mikutano mingine mbili imebaki, ili viongozi wale wengine waweze kuongea, lakini mjue we are very strong men and women in this county that if supported are true patriots and sons and daughters of this county. Na wako hapa akina Karo Muriuki, akina Kiogora Mugambi, akina Mugambi Manyara, akina Felicity, MCA ako hapa, Bwana Mboria, Karedi, Timo na wengine wote. So tunataka tuungane pamoja, muwapee nguvu ili Meru waweze kurudisha heshima ya Meru. Watu tetheria ndo wetu tocokie heshima ya Meru buru kenda tuona sababu ibo yakanga yabo dharime na niko tayari kuwahudumia.
Asante. Thank you. Haya, makofi kwa Captain Senator Mithika Linturi, kiongozi wetu. Huyu kiongozi anatosha, hatoshi? Aongoze wa Meru, akuje kwa meza ya kitaifa, aongee mambo yenu, achunge interest ya Meru. Mnamwamini? Mnawaamini Linturi? Unajua huyu Linturi nilikuwa naye kwa baraza la mawaziri. Huyu Kasongo na watoto wake wakalete bolea Bonoko, fake fertilizer. Akajaribu kuwekelea Linturi. Nikaenda nikamwambia Kasongo, wewe na familia yako ndio wameleta fertilizer ambaye ni mbaya, hapana wekelea mtoto wetu wa Meru. Na nikamwambia Kasongo akome, si ndio? Niko na viongozi hapa waseme jambo, jina na pahali anatoka. Haya, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo, the member of parliament for Kajiado North, pigia makofi.